Naitwa Riziki Kuhanwa, ni mjumbe wa Sekretarieti ya Ajira kwa Utumishi wa Umma. Nimetembelea mkoa wa Kigoma kwa ajili ya kuangalia mchakato wa kuajiri walimu. Jana nilikuwa katika kituo cha shule ya sekondari Kigoma Secondary, na leo nipo kwenye kituo cha Buronge. Jana nilihudhuria, ilikuwa ni interview walimu wa geography. Niliridhika katika process nzima iliyofanyika, utaratibu ulikuwa mzuri na changamoto hazikuwepo kwa sababu mahudhurio yalikuwa mazuri sana, karibuni 95%, na pia niliattend kwenye hizo interview, walimu watarajiwa walijieleza vizuri kwa kweli, uelewa upo vizuri. Ni wachache sana ambao labda waliweza kushindwa kujibu maswali kabisa machache. Kwa hiyo ina maana kwamba tuna watu ambao wana uelewa mzuri tu wa masomo ambao watakaoweza kwenda kuyafundisha. Na kwa leo katika hichi kituo nilichokuwepo ilikuwa ni mtihani wa kuandika. Katika kuandika pia niliona kwamba watu walikuwa watulivu, wamekaa vizuri, wana discipline nzuri sana katika zoezi la kuandika. Wanafunzi katika hii shule walikuwa wana fanya mtihani katika masomo mbalimbali, kwa mfano civics, economics na vitu vingine, lakini walionekana kwamba walifurahia kitendo cha kwamba kila kitu kilikuwa wazi na kwamba wanaona kwamba endapo mtu labda akifeli mtihani ni kwamba ni kutokana na uwezo wake, na kwamba wameassess, wameona kwamba hakukuwa na upendeleo wa aina yoyote, na ndio lengo letu kuu kuona kwamba watu wanaamini huu mfumo kwamba unafanya kazi vizuri na hakuna upendeleo. Kwa hiyo mwishoni mwa siku tutapata wataalamu ambao wanaofaa na wenye taaluma ambayo ni nzuri, na hiyo itatusaidia katika maendeleo ya nchi yetu. Kwa kweli zoezi pia la leo lilikuwa zuri, na watahiniwa waliulizia kuhusiana na database kwamba wangependa iwe kwa muda mrefu zaidi, lakini tukaeleza kwamba tumeanzia mwanzo sasa hivi, lakini baadaye tutaona itakavyokuwa. Pia walikuwa na concern kusema kwamba huu mchakato uende mpaka kwenye wilaya, kwa sababu wengine wametoka kwenye wilaya za mbali kama Kakonko, kwa wamesema wana nauli, pia kuna gharama za malazi, lakini tukawaambia bado hii kuna unafuu kuliko tulivyokuwa wanafanyia Dodoma ambako ni mbali zaidi. Kwa hiyo tukawapa matumaini kwamba hapo mbeleni hali itakuwa nzuri zaidi. Pia waliulizia kuhusiana na kwamba watu wafanye mtihani kwa njia ya online. Tukaambia kwamba hiyo inakuja kwa awamu na hapo baadaye labda nchi nzima na kwa mitihani mbalimbali ya jinsi itakavyoonekana inafaa itawezekana. Kwa hiyo tukawapa matumaini kwamba uwezekano upo tu, bado wasikate tamaa. Kwa ujumla zoezi limeenda vizuri na watahiniwa wameridhika na process zote zilizoendelea. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa ujumla kwamba zoezi letu zima hili la mchakato wa kutafuta walimu kwa jinsi nilivyo assess jana kwenye interview na leo kwenye mtihani wa uandishi, nimeona kwamba zoezi limefanikiwa na lipo vizuri.
Mchakato unaenda vizuri unaenda vizuri kwa sababu tumefanya mtihani wa kuandika na baada ya hapo tukasubiri matokeo na yakatoka matokeo. Nikawa miongoni mwa watu ambao wamebahatika kuingia usaili wa mazungumzo, yani oral interview, na ninavyouona kwa mimi binafsi ni kama bahati, ni bahati kwa sababu mtihani kweli ulikuwa mgumu na ulikuwa mrahisi. Kwa hiyo naamini kwamba Nimebahatika tu kuwa miongoni mwa watu ambao wameshiriki huu usaili wa mazungumzo. Mtazamo wangu ni vizuri wao wanatembelea hivi vituo na kuhakikisha kweli haki inatendeka katika hivi vituo ili watu wapate kwa haki inayostahili.
Kabla ule mchujo wa kuandika ambao ndo written interview, nilikuwa najua kabisa kwamba ma interview sio yani hawafuati haki, kwa sababu kwanza tulikuwa wengi sana. Kwa hiyo ikanikatisha tamaa, nikazani kwamba watafuata nini haki. Lakini baada ya kufanya mtihani nikapata matokeo kwa muda ambao walituambia kule kwamba matokeo yatakuja mida ya mchana, na muda ule kwa ulivyofika tukapata matokeo yetu. Basi nikaona kwamba wanafuata haki, na mpaka leo pia tumevyofanya oral interview ni kwa haki. Unaitwa, unafanya, unaulizwa, wanaandika, wako serious, ni haki.
Kwa majina mimi naitwa Caleb Patrick Nyalibaka, ni mwalimu wa geography upande wa mkoa wa Kigoma. Niko hapa Kigoma Sekondari kwa ajili ya mahojiano, kwa ajili ya awamu ya pili ya usaili kwa njia ya mahojiano baada ile ya uandishi. Kwa namna ambavyo nimeona mchakato unavyofanyika, cha kwanza nipende kuipongeza serikali kwa utaratibu huu ambao imeanzisha, kwa sababu wakati mwingine kulikuwa kuna malalamiko mengi, labda pengine wengine wamemaliza tangu miaka iliyopita lakini hawapati nafasi kama hii. Lakini kwa kuratibu utaratibu huu inatoa haki kwa kila mtu ili kuweza kushiriki na kuweza kufanya yale ambayo yanahitajika, na kama atakuwa amekidhi vigezo basi anafikia hatua ya kuweza kujiunga pamoja na wengine ambao wamebahatika kuingia serikalini. Kwa namna zoezi zima la mchakato lilivyoenda, limeenda vizuri. Tulianza na mitihani ya uandishi kwa maana ya mchujo, na wale ambao walibahatika, sio kusema kwamba walikuwa na uwezo labda kuliko wale ambao hawakubahatika, waliweza kuchaguliwa kwenda kwenye hatua nyingine. Na baada ya wale ambao wamebahatika kwenda kwenye hatua nyingine, tumefikia kwenye hatua hii hapa ya mahojiano, na yenyewe yamefanyika katika utaratibu ambao ni wa kulenga kutoa haki sawa kwa kila mtu. Mwisho wake tumemaliza, tunasubiri utaratibu utaendeleaje huo unaofuata kwa ajili ya aidha kupata ajira au kuwekwa kwenye kanzidata. Kwa wale ambao wanatarajia kushiriki katika zoezi hili, cha kwanza ni maelekezo yameelekezwa vizuri sana kwenye tovuti zao za Ajira Portal, na pia kwenye akaunti zetu pia tumepewa viambatanisho ambavyo tunatakiwa kuwa navyo. Mfano, mmoja ya vitu ambavyo unatakiwa kuwasili navyo unapoitwa kwenye kituo, iwe katika mtihani wa mchujo au katika mahojiano, ni kwanza ni vyeti vyako wewe vya kitaaluma, kwa maana ya cheti cha kidato cha 4, kidato cha 6 na kidato cha elimu ya juu kwa wale ambao ni wa degree. Na pia unatakiwa kuwa na kitambulisho. Wameorodhesha kama ni kitambulisho cha NIDA au cha mpiga kura, na kama hujajaliwa kuwa na vyote hivyo, unatakiwa kuwa na hati ya uthibitisho ambayo itapitia kwa mtendaji kukuthibitisha kwamba wewe ni mkazi au ni mwenyeji wa nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa wale ambao hawakuja navyo, kwa kweli hawakuweza kuruhusiwa kushiriki kwenye zoezi hili, na hiyo inakuwa ni hasara. Watu wamesafiri kutoka maeneo ya mbali, wamefika mpaka eneo ambao wanahitajika, lakini wanashindwa kufanya kwa sababu ya kutokukidhi vigezo vya kuja na uthibitisho ambao utakuthibitisha kwamba wewe ndio yule ambaye ulitakiwa kuja. Na lingine ambalo nimeliona leo, kuna baadhi ambao wamefika kwa muda wa kuchelewa. Tumeambiwa tufike saa 1 kamili, maana yake na kwa taratibu za usaili ukishaambiwa fika saa 1 kamili, maana yake tunategemea saa 12 uwe ulishafika. Wale wanapokuja wahusika wakukute tayari uko kwenye eneo husika. Kwa wale ambao walichelewa, mfano kuna mtu mmoja amefika saa 5 kutoka saa 1, muda ambao ulikuwa ndio rasmi wa kuanza. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto ambao mtu amebahatika amepita kwenye mtihani wa mchujo, halafu amepata nafasi adhimu na adimu kama hii ya kuja kwenye mahojiano, anakuja saa 5. Maana unaweza ukaona namna gani pengine hakuwa serious na jambo kama hili. Lakini kwa yote na yote, mchakato unaenda vizuri, utaratibu unafuatwa na haki inazingatiwa.